Polisi mjini Mombasa wametibua maandamano yaliyokuwa yamepangwa kulalamikia ongezeko la visa vya utekaji nyara. Kisa cha hivi punde kikiwa kupotea kwa Muhammad Abubakar aliyetoweka tarehe 14 mwezi uliopita kisiwani Mombasa.
Sijafanya makosa.
Basi wacha tupite.
Do not touch me. Sina makosa. This is a public space.
Hao ni baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu dakika chache baada ya kutibuliwa kwa maandamano yao wakikashifu ongezeko la visa la utekaji nyara, maandamano yaliyopangwa kufanyika baada ya swala ya Ijumaa. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya huku waliokuwa msikitini wakiathirika.
Haiwezekani, haiwezekani, na nasema tena ya kuwa watu wazuiwe kuweza kuomba. You can be able to pray wherever you wish to pray. This area has not been gazetted by the security forces or the CS in charge ya kuwa ati hapa ni area ambapo kwamba watu wasikanyage.
Kisa cha hivi punde ni kutoweka kwa Muhammad Abubakar, kijana aliyedaiwa kutoweka mwezi mmoja uliopita. Muhammad anadaiwa kukamatwa alipokuwa ametoka kuswali.
Si mgaidi, na leo ingekuwa Muhammad ni mgaidi, sisi familia tusingesimama popote na Muhammad.
Maafisa wa idara ya jinai walisema kuwa wanamsaka Muhammad Abubakar kwa madai kuwa ni gaidi aliyejihami na ni hatari kwa usalama. Familia yake inasema kuwa picha walioweka mtandaoni iliwadhihirishia kuwa serikali ndio iliyomkamata.
DCI walipiga picha Muhammad kwa ile fulana ambayo ameputana nayo, ile ile fulana ambayo alikuwa nayo siku hiyo, ndio hiyo hiyo fulana ambayo Muhammad amevaa, na mpaka leo kuna fulana hiyo. Na ukiangalia picha ambayo DCI amepiga, hiyo picha inakuonyesha Muhammad ako stressful, macho yake mekundu, uso wake imefura, ni mtu ambaye amepigwa, ndio mpaka sura yake ikawa vile.
Watu 43 wameripotiwa kupotea kiholela tangu Januari mwaka huu, huku serikali ikilaumiwa kukosa kuchukua hatua. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.